Fix what you refuse to face publicly. That is what nimelearn. Jana niliwakujia hapa nikamwambia niko na mwecheche, niko na ingine noma sana, nikamwambia niko na shida ingine hapa ya March na expiry date iko hapo. Wengine wakanisaidia, wengine wakaniambia nanunua, wengine wakanipea ideas, wengine wakaniambia nipeane, lakini mi deep down in my heart I knew giving not another solution. Nilikuwa nimeshajaribu kupeana na haziishi, lakini unfortunately because I agreed to come here, bro, you're going to fall down vibaya. Yes, because I agreed to face my problem in public, my problem has been solved. So saa hii mali yote ya Kellogg's ya March, date ya March yenye isipokuwa yenye iko kwa duka, yenye iko kwa hii warehouse, we are finished, imeisha. So, and it is because I did what? I came here publicly because I knew there was somebody who had a solution. Okay, not somebody, there were people who had a solution. And let me tell you something. What is the genius part of this thing? I have found other people who have got the same problem. So, nitakuwa nikiwapeleka. Kuna mwingine ameniambia yuko na biscuit zimebakisha 30 days zi expire. Kuna mwingine ameniambia yuko na tuna zimebakisha 30 days zi expire. Na kuna mwingine ameniambia yuko na mafuta. Eh? So, hata nikasema kumbe pengine the problem was not to solve this month's problem of Kellogg. Kumbe maybe the problem was the opportunity that was there. So, in simple, ukienda kwa duka upate nini ya March, whatever stock is available in the dog. Guys, I've been buying this morning. I don't even know what is available in the shop currently. But ukikuja, if you buy, you do a certain purchase, I'll be giving you. Ukinunua a certain purchase, nitakupatia whatever is remaining there, because what is this side imekuwa sorted. Ile yenye iko hii side yote ya March imekuwa sorted. So if nikirudi hapa tena, story ya Kellogg itakuwa ya mwezi ingine. So customer, ukisema utakufa na shida zako, utakufa nazo. Mimi jana nilisema niko na shida ya Kellogg za March. Na ilikuwa shida bro, it was a lot of pressure because hiyo mzigo iliingia late. So when you are selling, ndio unaanza kurealize, ai, hii ni ya March, hii ni ya May, hii ni ya August, hii ni ya lini. I was like, my God, what are we going to do with hii mzigo yote ya March? So you have gotten a, there are people who give me great advice, patia politician mwenye anafanya campaign, patia nani, fanya nini. Kuna wengine kama wamepigia mtu, akapigia mtu, akapigia mtu, ika come through. And sijai muona. Yeye ni customer na wamenikamia through kama customer. So shida ya March, sijui zenye zimebaki kwa duka because I'd sent so many in the shop. The ones that are in the shop, if you buy something, you will be given. I'll give them out. Ukipurchase kitu, ukikuja kwa duka yangu, you buy something, I'll give you the Kellogg's. And I'm grateful for that. So my dear, if there is something you're going to learn from this, if you cannot face your problem publicly, sweetheart, sweetheart, you can't.